Naam, baada ya Mkude na tetesi za Clatous Chota Chama, hatimaye kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kimemtangaza nyota wao wa nne kupitia usajili mpya wa dirisha kubwa mwaka kuelekea msimu wa 23-24. Naam, ni muda mchache uliopita kupitia akaunti rasmi ya mitandao ya kijamii ya Young Africans wametangaza kumsajili na kukamilisha usajili wa nyota wao wa nne ambaye anajiunga na kikosi hicho kuelekea msimu mpya wa 22 amini 23-24. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans tayari wamekwisha kufanya utambulisho wa wachezaji watatu kabla ya utambulisho wa saa 5 ya leo, ambapo walianza na nyota wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Nickson Kibabage ambaye alisajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Singida Big Stars kabla ya kuendelea na wimbi hilo la usajili kwa kumshusha nyota wa kimataifa wa Uganda Gift Fred katika timu yao. Gift ambaye amejiunga kutokea kikosi cha AS Villa akiwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza kama center back kwa maana ya beki ama mlinzi wa katikati, lakini pia akiwa na uwezo wa kucheza kama kiungo wa ulinzi ama holding midfielder. Mchezaji ambaye pia dili lake ilielezwa wazi kwamba nguvu kubwa ilitumika kutoka kwa nyota mwingine wa Dar es Salaam Young Africans ambaye anatokea ndani ya taifa la Uganda, Khalid Aucho, ambaye yeye tayari amekuwa na msimu wenye mafanikio sana na Young Africans mara baada ya kujiunga nao. Sasa mara baada ya hapo Young Africans jana usiku wa jana siku ya Jumatano alimtangaza rasmi Jonas Gerard Mkude kuwa nyota wao mpya kuelekea msimu mpya wa 23-24. Jonas Mkude ni kukumbushe tu ya kwamba ni nyota ambaye amesajiliwa na Young Africans kutokea ndani ya kikosi cha Simba, lakini amesajiliwa kama mchezaji huru mara baada ya kuonyeshwa mlango wa kutokea ndani ya kikosi cha Simba na moja kwa moja akajiunga na watani zao wa jadi kwa maana ya Young Africans. Sasa huyu ambaye ametambulishwa saa 5 usiku huu anakuwa ni nyota wa nne kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Siku ya leo kumekuwa na nguvu kubwa ya kimtandao kuendana na taarifa kwamba Clatous Chota Chama huenda angekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watajiunga na kikosi hiko cha Young Africans, taarifa ambayo bila shaka ziliwashtua sana mashabiki wa Simba kwa sababu ni nyota wao pendwa. Lakini pia ikumbukwe Clatous Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa sana na Young Africans kila dirisha la usajili linapokuwa linafunguliwa. Lakini pia wapo ambao walihisi huenda angekuwa ni Mohamed Zougrana nambari 6 ambaye anaelezwa tayari amekwisha kukamilisha usajili wake ndani ya Young Africans, tayari kurithi jezi ile ya Faisal Salum Feitoto. Lakini pia wapo ambao walitaja jina la Maxi Nzengeli, nyota ambaye amepewa nafasi kubwa kabisa katika utambulisho wake kutokana na namna ambavyo dili lake kutokea kule AS Maniema ya DR Congo kuelekea ama kufanya kukamilika ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa Young Africans rasmi wamekwisha kutambulisha mashine zao nne mpya kuelekea msimu mpya wa 23-24. Na je, kutakuwa na jambo jingine kutoka kwao? Ni swala kusubiri na kuona. Hii ni Spotika Online TV.